Mbona mmepoa? Mtaweza kweli vita na Walibya? Wanasema ubaya ubaya, hiyo ndo wenyewe. Usijali, tunasimama. Ngoja kwanza tuweke maneno ya waandishi, alafu tasimama tuongea kwetu. Awali ya yote nianze kwa kuwapongeza na kuwashukuru tawi la Karume Unstoppable kwa kuweza kuandaa mkutano huu na waandishi wa habari ili tupate fursa ya Simba Sports Club kuzungumza na Watanzania kuhusiana na jambo kubwa ambalo lipo mbele yetu. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru mzabuni wetu Sunderland the only one. Ameacha shughuli zake hii leo, amekuja kujumuika nasi hapa, lakini sio tu kujumuika, maana mkono mtupu haulambwi. Amekuja na ujumbe mzuri kwa wanasimba, muda ukifika tutakwenda kuwaambia.
Sunderland na kukubali. Sunderland na kukubali. Sunderland na kukubali. Aye mwingine aisha wetu. Haya Sunderland na kukubali. Sunderland na kukubali. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Asante King Faida. Tukitoka hapa tunaenda kwa Sunderland kuchukua jezi mpya.
We afadhali tumekuona Sunderland. Afadhali tumekutana Sunderland. Haya najua ndapata jezi Sunderland huyo. Haya najua ndapata jezi. Haya najua ndapata jezi. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Na mchezo wetu wa marudiano tarehe 22 mwezi wa 8, mwezi huu wa 9 dhidi ya Ahli Tripoli ya pale Libya. Tarehe 15 ilikuwa ni mechi ya mkondo wa kwanza na matokeo yakawa ni sare ya bila kufungana, kwa maana ya bila bila. Sisi kwetu Simba Sports Club, haya ni matokeo mazuri vibaya mno, ni matokeo yenye faida kubwa sana kwa upande wetu, ni matokeo ambayo yanatupa fursa ya kwenda kumaliza kazi kwa urahisi katika uwanja wetu wa nyumbani, uwanja Benjamin Mkapa. Mechi ni saa 10 kamili, na mara nyingi tunapoweka mechi saa 10 kamili, mnajua tumedhamiria kufanya kitu gani. Mara nyingi mazishi huwa yanafanyika muda huo wa saa 10 kamili.
Waje waje tunataka waje. Waje waje tunataka waje. Haya nasema Tanzania taondoka bila kuaga, nasema kwa Mkapa. Haya nasema Tanzania mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zangu, ni tena awe ndugu zangu ndugu zangu, mchezo wetu wa Jumapili viingilio tayari vimeshatangazwa na tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa, lakini ukiangalia viingilio vilivyowekwa Vinakupa taswira nini kimekusudiwa na viongozi wetu wa juu kuelekea katika mchezo huu. Kwa muda mrefu sana tulishahama kwenye kiingilio cha shilingi 3,000. Kwa muda mrefu mno tulishahama kiingilio cha shilingi 5,000 kwenye viti vya machungwa. Lakini kwenye mechi hii dhidi ya Ahli Tripoli tumerejesha viingilio vya zamani kwa sababu kuu moja tu. Mechi hii siyo mechi ya faida. Mechi hii ni mechi ya Simba kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mwambieni DJ angalie. DJ shida nini? Shida nini? Chebe mwambie ule mic.
DJ usitunyanyase. Kwa hiyo ukiangalia eneo kubwa sana.
Ijwe yule siku wa mwanaume.
Nimekubali. Sema iaminiki hiyo. Haya bwana. Lakini isikae mbali hiyo. Ukiangalia viingilio ambavyo tumeviweka hapa, tumekusudia kuhakikisha kila mwenye Simba mwenye dhamira ya kwenda uwanjani asikwame kwa sababu ya kukosa tiketi, asikwame kwa sababu ya kukosa kiingilio. Ndio maana tukasema wacha tuwawekee wanasimba shilingi 3,000 ili waje kwa wingi kuipeleka Simba yao hatua ya makundi. Tunafahamu ni tarehe ngumu, ni tarehe mbaya, tarehe 22 zimekaa tenge, lakini kama haitoshi shule zimetoka kufunguliwa, wazazi wengi wamepigika hapo na mipango mizima ya ada. Tumeangalia hoja zote hizo, tukasema tusimbebeshe mzigo mwingine shabiki wa Simba, wacha tumpe ahueni, acha tumpe unafuu, acha tumpunguzie bei, apate nafasi na yeye ya kushiriki kikamilifu kuipeleka Simba yake hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Ndiyo maana kwa makusudi tukasema wacha tuweke shilingi 3,000 ili kila mwana Simba aweze kushiriki, aweze kuhudhuria, aweze kuja Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni imani yetu kwamba kila mwana Simba atakuwa na uwezo wa kumudu kiingilio hiki. Hata kama utashindwa ukaomba tafu kwa mwenzio, ni rahisi mwana Simba mwenzio kukupiga tafu ya shilingi 3,000 na wewe ukaandika historia ya kuja kumuona mnyama tarehe 22 akiandika historia nyingine ya kuingia hatua ya makundi ya michuano ya CAF kwa mara ya 6 mtawalia.
We Simba tupeleke kwenye makundi. Aya Simba tupeleke kwenye makundi. Aya nasema tupeleke. Baba tupeleke. Uongeza kuvimba vimba ukicheza na vimba.
Faida tupe ile kiingilio 3,000 nakosaje?
Aya tukaujaze. Aya tukaujaze. Aya tukaujaze. Kima cha chini 3,000. Kima cha chini 3,000. Kima cha chini 3,000. Baba tukaujaze. Baba tukaujaze baba. Aya tukaujaze baba. Kima cha chini 3,000. Ukicheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni, kima cha chini ni shilingi 3,000. Kwa hiyo hakuna sababu ya mwanasimba kushindwa kwenda uwanjani ama kuja uwanjani siku hiyo. Lakini nizungumzie kidogo umuhimu wa mchezo huu. Kwanza lazima tutambue ya kwamba huu mchezo bado upo 50 kwa 50. 50 ipo Libya, 50 ipo Tanzania. Yeyote ambaye atachanga karata zake vizuri Jumapili ndiye atakayeenda hatua ya makundi, aidha Ahli Tripoli ama Simba Sports Club, kwa sababu matokeo ya awali ni bila bila. Maana yake atakayepata ushindi katika mchezo wa kesho kutwa ndiye ambaye anakwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo bado haijafahamika ni wao ama ni sisi, lakini sisi tunayo faida kubwa na tunayo nguvu kubwa. Wao wakiwa nyumbani kwao walishindwa kutumia faida ya kuwa na mashabiki wao jukwani. Sisi tunapaswa kuitumia vema faida ya kuwa na mashabiki wetu uwanjani. Sisi kama wanasimba tunapaswa kuuchukulia mchezo huu kwa userious wa hali ya juu. Tunapaswa kuutazama mchezo huu kama michezo migumu yoyote ambayo tumewahi kucheza. Mtu asilegeze masikio ya kwamba tutafuzu tu kwa kuwa ni kombe la shirikisho, tutafuzu tu kwa kuwa tumetoka nao sare nyumbani kwao. Ndugu zanguni wana Simba, mechi hii bado ni mbichi, mechi hii bado ni ngumu kwa kila upande, na mechi hii ina thamani, mechi hii ni kubwa, mechi hii ni nzito, mechi hii inawahitaji wana Simba. Mwana Simba, namna ambavyo uliacha shughuli zako ukaja kuiona Simba dhidi ya Al Ahly ya Misri kwenye robo finali msimu uliopita, basi na mechi hii ichukulie kwa uzito huo huo, wala usidanganyike ya kwamba ni kombe la shirikisho, Simba itafuzu tu. Simba tumeshazoea kwenda hatua ya makundi. Hii ni mechi mpya kabisa, wote hatuijui hatima yake. Twendeni kwa pamoja, twende tukapambane. Na mwana Simba usiingie unyonge kwamba kombe la shirikisho, sisi tunasimama na Simba yetu. Shindano lolote ambalo Simba inakwenda kushiriki, sisi tunasimama nyuma na Simba yetu, tunaipambania Simba yetu ifanye vizuri katika shindano husika, bila kuangalia ukubwa wa shindano, bila kuangalia udogo wa shindano, bila kuchukulia poa aina yoyote ya shindano. Sisi jukumu letu kila shindano ni kutumia nguvu sawa, ni kutumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi katika mchezo huo. Na kila mwana Simba ajiulize mwenyewe, asinipe majibu, itakuwa ni fedheha kiasi gani kwanza tukishindwa kufuzu nyumbani kwetu, lakini pili tukashindwa kufuzu kombe la shirikisho hatua ya makundi. Kila mtu anajua fedheha yake itakavyokuwa. Sasa tusisubiri fedheha ikafika, tuamke sasa, tuipambanie Simba yetu, tupigane vita yoyote tunayoweza kupigana kuhakikisha ya kwamba Simba yetu inakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Mechi ya kule Libya ilikuwa ni mechi maalum kwa ajili ya wachezaji na benchi la ufundi. Wao ndio tuliwaachia mechi ile wakapambane nayo. Sisi kwetu Dar es Salaam na Tanzania tulibaki kwenye maombi, sala na dua, jambo ambalo lilikwenda vizuri kweli kweli. Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata sare. Sasa mechi hii ya tarehe 22 sio tena ya wachezaji na benchi la ufundi. Mechi ya tarehe 22 ni mechi yetu sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Tunatakiwa kwa nguvu kubwa, kwa nguvu tuliokuwa nao na umoja tuliokuwa nao, tarehe 22 wanasimba wote tuamkie Benjamin Mkapa, twende tukaishangilie, twende tukaisupport, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Wana Simba